Good. Hello, brothers and sisters.
Yes, I'm good.
Good morning, my brother. Is it morning ama it's good afternoon?
Good afternoon.
Good to see you here.
Thank you.
Nimepatana na our good brother here anajiita
Hillary Dangote.
is a good guy ambaye nimekuwa nikiona akipost vitu hapa kwa mtandao. So today being the first time ever since I was born, leo ndo nimekutana naye na ningelipenda sana tueleze 1 2 3 ili watu tupate kumjua. Brother, karibu. Jiintroduce in a full package.
Yes.
Watu wapate kuelewa who is Dangote.
Thank you. Mi naitwa Hillary Dangote. Mi ni mzaliwa wa Ileo, Kakamega County, eneo bunge la Shinyalu, Isukha East Ward. Mie ni mwanahabari. Nafanya hivi sasa chini ya Hillary Dangote Media, sauti ya mnyonge. Na nashukuru ndugu yangu Wilberforce. Nilianzia pale Radio Maisha, pale Standard Media.
Yes.
Nashukuru nilifanya na watu kama kina Hassan Kauleni, watu wazuri haswa ambao wanaelewa masuala ya Kiswahili, Walter Kinju na wengine.
Yes.
Kwa bakta mzuri, pia kwa neema ya Mwenyezi Mungu nikaingia pale Bungoma County, nikafanya chini ya yule mtu muungwana ambaye anatambulika kama Mshamba Zibitayo.
Oh, Sepetayo.
Yes.
Sepe.
Pale Magharibi TV na sasa radio.
Yes.
So pale Magharibi TV nilikuwa nashughulika na masuala ya ulingo wa siasa, alafu upande wa sasa radio nilikuwa nashughulika na masuala ya misakato ya spoti, sports analysis.
Yes. Kwa hivyo tukiwa na game mahali unaweza tangaza haya mambo yako haya.
Napiga hiyo ndio mababu sasa.
Good. Na katika taaluma hii ya utangazaji, pengine umefikia kile kiwango ambacho ulikuwa unataka kufikia ama bado uko mbioni?
Yes. Bado niko mbioni
How high have you gone katika taaluma ya utangazaji?
katika hiyo taaluma. Naweza sema mwanzo nikiwa mdogo nilikuwa na ile matamanio kwamba siku moja nijipate nafanya kazi kwa redio moja au nyingine. Kwa ile ndoto pia nikawa na ile tamaa kuwa siku moja tena niwe live kwa TV. So nashukuru ndio nilimefika radio kadhaa, TV nimefikia moja ile ya Magharibi TV, lakini bado nina ile matamanio, bado napenyeza kule mbele. Yeah.
Good.
Yes.
Dangote sasa, naelewa kwamba uko katika mitandao ya kijamii, kuna pale kwenye Facebook, kuna kwenye TikTok na sijui kama kuna mtandao mwingine ambao uko kule.
Sana. Oh. Nipo tu pale Facebook, TikTok na YouTube. Yes.
Kuna hii dhamira ama wacha niseme dhamira ama hii dhana ya kwamba watu wanasema kwamba TikTok inalipa. Sijui kama unaweza nisaidia ku clarify that. Does TikTok pay you?
Ukweli inalipa. Kwa mfano kama mimi kila Jumapili huwa napata kitu kidogo hapo.
Kivi
Yes.
kutoka hiki kitu kidogo hutokana na wapi?
Mwanzo unajua, sasa nikwambie ndugu yangu Wilberforce, mtandao ulipi haswa kwamba mtandao kama wa TikTok au lipi kila mtumiaji? Hapana. Pale TikTok ukija pale mwanzo lazima uwe na content. Content gani unaipa pale kwa mtandao? Hakuna mtu ambaye atafuatilizia Hillary Dangote na aoni kile ambacho Hillary Dangote anafanya.
Anampea, yes.
Sasa ile ufuasi ukiwa kwa wingi, kuna ile views, likes ziko na maana kubwa. Achana mambo ya comments. Comments zile tu za kukumotivate.
Matusi, kuna wengine wanakutusi kwenye comment section.
Yes, ile matusi, kukejeli.
Yes.
Alafu ndio sasa unapata yule mtu ambaye hana nyota ya kutumia mtandao kama wa TikTok, utampata pale na vitina, matusi, alafu unapata hizo account zinakuwa banned.
Masengenyo.
Unaona, unapata kidogo imeandikwa pale juu restricted. Watu hawawezi kukugift. Sasa kama mimi upande wa TikTok unapata nikiingia mwanzo kama live, watu wanajaa wengi, wana tap, zile taps ziko na maana, ndio zinaniletea nini? Pesa mfukoni. Kuna zile gifts, watu wananitumia gifts, unaona?
Yes, hizi roses, send roses, send lion.
Yes, roses, money gun. Yeah.
Yes.
Kwanza kuna wengine kama sijavaa kofia wananivalisha kofia na ile ni gift. So zikija hivyo mimi nacheza kimimi, alafu naweka kwa M-Pesa kitu, na inakwanga every Sunday saa 6.
Yes.
So inanilima 7,000.
Wah!
Yeah.
Makhuwa ngako. Kana veru neba khumutandao ni usonyola khushindu tawe. Look for a brother anaweza kusaidia how to monetize your TikTok account.
Yes.
And it's something that is helping people out there. Let's talk about Facebook. Pale kwanza tumalize na TikTok. TikTok wanakuita nani?
TikTok, ukiingia TikTok tafuta Hillary Dangote Media. Hillary Dangote Media.
Haya, kule kwenye Facebook,
Facebook ni the same, Hillary Dangote Media.
kule kwengine YouTube.
YouTube ni Hillary Dangote Media. So ukija pale Facebook una make sure una follow, then you like.
Yes.
Very simple.
Yes.
Ukija pale TikTok, make sure unafanyaje? Una follow. Then you like. Stories zingine wachana nazo.
Nacho.
YouTube subscribe tu. Yes.
Alafu finye kakengele.
Kuna kakengele hapa ding.
Mi waambia watu, sisi kama content creators, we don't need your money.
Very true, very true.
Just following and subscribing. Hiyo ndio support kubwa unaweza pea content creator wako.
Sana.
Ule mtu unapenda vitu zake. Follow huyo jamaa. Subscribe, like vitu anafanya. Sio ati kuna kitu ambacho atalipwa, lakini akiwa na ufuasi mkubwa, at the end of the day kuna sasa yale malipo ambayo kutoka kule tuseme kwenye YouTube, kwenye Facebook, alafu baadaye unapata huyu content creator ameanza kugrow hatua kila hatua.
Yes.
Hawa wa content creators watajika hawa, wakina nani hawa?
Oka Obina.
Oh, wakina Obina hawa. Hawa ni watu ambao they have a big following. Kila mwezi pesa yao hutoka YouTube. Na ndio maana unaona hawa watu, these people are moving things in this country. Anyway, hey, another thing to talk about. Sasa hivi tuko katika msimu wa kujisajili kama wapiga kura. Kindly talk to our generation.
Thank you. By the way, hilo ni swala nzuri kabisa.
Yes.
Ukija tuangazie, huu ni mwaka 2026 na walio wanasema Bushieri. So that shows 2027 watu wamejiandaa kwa minajili ya kupiga kura. Mi kile naweza ambia Wakenya kiujumla, nitaomba tu, unajua hii siasa ya mtandao, and I think ndugu yangu Wilberforce, niruhusu nitumie huu mfano.
Yes. Tafadhali.
Pale kumekuwa na uchaguzi pale Malava constituency.
Majirani wetu hapa.
Yes, hapa tu.
Yes.
Ndugu yangu, nikija kwenye mitandao vijana walikuwa wanasema Ndagwa home, Ndagwa home. Guy. Alafu anakuja anasema sisi tupanye direct to the bank. Sijakataa. Ilikuwa maoni yenu kwenye mitandao. Sisi Panyako akija post pale post yake, kila mtu anasema huyu ndio kiongozi, huyu ndio mjumbe. Lakini nashangaa, I was there. Mimi nilikuwa Malava nisikudanganya. Nikija pale nikikusanya habari, kile kilinihudhunisha ndugu yangu ni kwamba watu ambao mpaka unapata mama amekaa chini, yani amesimama kwa line amechoka. Wazee wamesimama kwa line mpaka wamejiegemea kwa miti. Si kuona vijana kwa laini.
Wanangoja wapige kura.
Lakini kwa mtandao the same minute, hey, matusi, one term, Ndagwa nyumbani, mwizi, sijui nini. My friend, vijana, mi nawaambia ukweli, wakati huu ndio wakati wa kipekee ambao sisi kama vijana tunaenda kukomboa taifa letu. Lakini hii ujumbe ikufikie. Hatuwezi komboa taifa letu wakati tumelipia simu zetu za mikopo, tumekaa kwa nyumba, hatujaenda kwa polling station mwanzo tuchukue kura. Kuna wale hata hawana ID. Enda ushika ID. Saizi ni very easy. Shika ID, shika kura. Siku ya kupiga kura, wachana na smartphone yako.
Toka enda piga kura.
Wachana na smartphone yako. Smartphone weka kando. Piga kura, ukishapiga kura, linda kura yako.
Thank you. I've been talking to a friend of mine ambaye ameniambia the reason why this generation hawapigi kura is that they are not patient. Umesema vizuri ya kwamba wakati ulienda Malava, kuna mzee, uliona mzee ameegemea kwa mti anasubiri apige kura.
Yes.
Who among the youth anaweza simama for 10 minutes, 20 minutes anangoja laini, foleni isonge ndio apige kura?
Na unajua nini? Kile kinachangia hawana ile subira ni tamaa.
Uvumilivu. Hawana kabisa.
Tamaa. Yaani tamaa ile ya nikikaa hapa napoteza. Sijakataa. Sasa nikuulize, ukienda uchukue only one hour kwa laini na upige kura yako yule kiongozi unajua kwamba atakuletea maendeleo, atabadilisha maisha yako for 5 years. Ile tamaa yako unakosa subira, unatoka pale unaenda nyumbani. The same ukirudi nyumbani unaenda kwa simu yako ile ya mkopo umelipia 70, unarudi kwa mtandao unasema huyu kiongozi one term aende nyumbani. Utapiga kelele, the same way jamaa anarudi anapita.
Ameniambia hivi jamaa yangu, rafiki yangu ameniambia ya kwamba the reason why Ruto is going to be re-elected is because hawa vijana wanapiga kelele kwa mtandao hawatapiga kura.
Ukweli?
Wale watu wataenda kupiga kura ni wazee, na hawa wazee hawako kwa mtandao, hawaoni kile kitu vijana wanalalamikia.
Yes.
And that by doing that, the guy you are blaming ndio mtu atarudi kwa box. Very simple. Because sisi tunajua shida ama tunaona zile shida ambazo uongozi wetu nao katika taifa letu la Kenya.
Ukweli.
Lakini siku ya kupiga kura tutakaa manyumbani kurusha matusi, kusema mambo ya two term, kusema mambo ya one term, ilhali hatuendi kupiga kura.
Yes.
Kwa hivyo vijana, tafadhali tuamke, tujitume, twende tujisajili kama wapiga kura.
Yes.
That is the only way.
Na ndugu Wilberforce, Nataka niambie hata si vijana pekee, vijana, wamama, wazee, sikizeni. Ukisema one term, tupe maana ya one term. Ukisema two term, tupe maana ya nini? Ya two term.
Ya tuta. Hivyo tu. As simple as that. Usianze kushausha tu hapo vitu unasema ati oh, one time, two time. Kaka, tunapomalizia neno la mwisho.
Neno langu la mwisho, mwanzo nawapenda siku zote. Pili, nataka tutembee kwa pamoja. Unajua hili taifa letu ni ambalo Mwenyezi Mungu alitubarikia tuwe ndani. Tuone ndugu yako kama ndugu yako, dada yako kama dada yako, mamako kama mzazi, babako kama mzazi. Alafu sisi kama content creators, field of content creators ni kubwa. Kuna wale wasanii, kuna wale wanahabari, kuna wale wa kuigiza. Nataka niwaambie for free. Kwa nini sisi tunabaki kwa umaskini? Unajua Wilberforce sana, yani hata huwezi like, huwezi hata follow, huwezi subscribe. Leo kama umetazama hii video, kuanzia leo tafuta Wilberforce VR simple. Tafuta Hillary Dangote Media.
Yes.
Follow, subscribe. Sitakuja kwako nikuombe, but after all, I think my brother ameemploy watu kadhaa.
Hakuna.
The same mimi, wakati mnaniinua, nami nainua wenzangu.
Ni sasa. Kabisa.
Very simple. Others nawashukuru, nawapenda sana na tuendelee kutembea pamoja. Thank you. May God bless you.
Asanteni sana siku zote, niite Wilberforce Lugano Luvai, VarKenya254. Kule Facebook ni tafute Wilberforce wa Daniel Luvai. TikTok tafuta Wilber alafu weka namba 4 CE. Kule kwenye YouTube tafuta VAR Family. God bless you. God you good. Siku zote tuishi kwa kupendana na Mungu azidi kuwatenda mema.